Mamlaka za Palestina zimetangaza kuwa jeshi vamizi la utawala wa Kizayuni wa Israeli limeua watoto 11,000 na wanawake 7500 katika ukanda wa Gaza, na kuongeza kuwa jeshi hilo limedondosha zaidi ya tani 65,000 za mada za milipuko katika vita vya upande mmoja ilivyoanzisha dhidi ya Palestina waliowekwa mzingiro. Taarifa hiyo imetolewa Jumatatu na imeendelea kueleza kuwa Wapalestina wapatao 7,000, asilimia 70 kati yao wakiwa ni wanawake na watoto, bado wako chini ya vifusi au wamepotea kutokana na mashambulizi ya kiholela ya jeshi la Israeli. Takwimu zinazoakisi ukubwa wa jinai na mauaji ya kinyama yaliyofanywa na jeshi la Kizayuni katika ukanda wa Gaza zinaonyesha pia kwamba mashambulio ya jeshi hilo yamebomoa kikamilifu nyumba zipatazo 70,000 na kuzifanya zingine 290,000 zisiweze kukalika vita vyake vya siku 108 dhidi ya Wapalestina wasio na ulinzi. Kuhusu mashambulizi ya jeshi la Kizayuni kwenye sekta ya afya, mamlaka za Palestina na katika ukanda wa Gaza zimeeleza kuwa jeshi hilo hadi sasa limeshawaua wafanyakazi 337 wa kada ya afya na tiba na maafisa 45 wa ulinzi wa raia. Hali kadhalika, tangu Oktoba 7, 2023, jumla waandishi wa habari 119 wameuawa katika mashambulizi ya kiholela yaliyofanywa na jeshi la Israeli, ikiashiria hali mbaya ya kibinadamu inayotawala katika makazi yenye msongamano wa watu ambapo Palestina waliokimbia makazi yao wanatafuta hifadhi. Taarifa mamlaka za Palestina katika ukanda wa Gaza imesema kesi 400,000 za maradhi ya kuambukiza na zaidi ya nyingine 8,000 za homa ya ini zimegunduliwa kutokana na athari za uvamizi wa Israeli na kuhama kwa watu wengi. Sambamba na hayo, wanawake 60,000 wajawazito huko Gaza wanakabiliwa na hatari kubwa ya kushindwa kujifungua salama kutokana na kukosekana huduma za afya, wakati watu wengine 350,000 wenye maradhi sugu wanakabiliwa na hatari kubwa ya kupoteza maisha kutokana na ukosefu wa dawa. Jeshi la utawala wa Kizayuni limebomoa kikamilifu majengo 140 ya serikali pamoja na skuli na vyuo vikuu 99, mbali na kuharibu pia vyuo vikuu 295. Nje ya ukanda wa Gaza kuna majeruhi 11,000 wanaohitaji matibabu na wagonjwa 10,000 wa saratani ambao wanakabiliwa na hatari ya kifo kutokana na huduma duni za afya. Ripoti ya mamlaka za Palestina Gaza imeongeza kuwa jeshi la Kizayuni limebomoa misikiti 253 na kusababisha uharibifu kwa makanisa matatu ya eneo hilo. Kwa mujibu wa takwimu za karibuni, wa Palestina wasiopungua 25,900 wameuawa shahidi na wengine 63,000 wamejeruhiwa hadi sasa katika mashambulio ya kinyama yanayoendelea kufanywa na jeshi la Kizayuni katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza. Vile vile, utawala wa Kizayuni wa Israeli umependekeza kwa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas mpango mpya wa kubadilishana mateka kupitia usitishaji mapigano kwa muda wa siku 60 ili mateka wote waliosalia ambao wanashikiliwa na harakati hiyo waweze kuachiwa. Maafisa wawili wa utawala wa Kizayuni ambao hawakutajwa majina yao wamemweleza ripota wa tovuti ya habari ya Axios Barak Ravid kwamba baraza la mawaziri la vita la utawala wa Kizayuni lilishaidhinisha nukta kuu ya pendekezo hilo tangu siku 10 zilizopita na kuzituma kwa Hamas kupitia Qatar na Misri. Kwa mujibu wa Axios, utawala haramu wa Israeli sasa unasubiri majibu ya harakati hiyo ya mukawama ya Palestina. Tovuti ya Axios imeeleza kuwa chini ya masharti ya pendekezo hilo la Israeli, awamu ya kwanza ya kubadilishana mateka itashuhudia Hamas itawaachilia wanawake, wanaume wenye umri zaidi ya miaka 60 na mateka wenye hali mbaya sana za kiafya. Awamu ya pili itahusisha kuwaachilia askari wa kike, raia wa kiume wenye umri wa miaka 60, wanajeshi wanaume na hatimaye miili ya mateka waliouawa. Kwa mujibu wa maafisa hao wa Kizayuni, Israeli iko tayari kusitisha operesheni za mashambulio yake ya kinyama dhidi ya Gaza kwa muda wa hadi miezi 2, ambao utakuwa muda mrefu zaidi tangu waziri mkuu wa utawala huo wa Kizayuni Benjamin Netanyahu atangaze kile alichokiita vita dhidi ya Hamas. Hata hivyo, kulingana na pendekezo hilo, utawala huo hauko tayari kukomesha vita kikamilifu au kuwaachilia mateka wote 6,000 wa Kipalestina inaowashikilia kidhuluma kwenye magereza yake. Kulingana na pendekezo hilo, Hamas na utawala wa Kizayuni zitapaswa kukubaliana mapema ni mateka wangapi wa Palestina wataachiliwa huru kwa kila Mwisraeli katika kila kundi la mateka wa Kizayuni na kujadiliana pia kuhusu majina ya mateka hao wa Kipalestina. Pendekezo hilo linajumuisha pia kuondolewa jeshi la Kizayuni katika baadhi ya sehemu za Gaza na kuruhusu kurudi polepole wa Palestina kwenye eneo hilo. Iwapo harakati ya Hamas itaukubali mpango huo uliopendekezwa na Israeli, operesheni za jeshi la utawala huo wa Kizayuni huko Gaza zitaendelea baada ya siku 60, lakini zitakuwa ndogo sana kwa upande wa wigo na nguvu zake.
Kwingineko, Hamas inasema Wapalestina 500,000 wa Gaza wapo katika hatari ya kufa njaa. Afisa mwandamizi wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas amesema zaidi ya watu nusu milioni wakazi wa ukanda wa Gaza wapo katika hatari ya kufa njaa kutokana na taadhira hasi za vita vya mauaji ya kimbari vya utawala wa Israeli dhidi ya Wapalestina wa eneo hilo lililozingirwa. Osama Hamdan, mwakilishi wa Hamas nchini Lebanon, amesema hayo Jumatatu kwenye kikao na waandishi wa habari mjini Beirut na kuongeza kuwa wakazi wa Gaza wanalazimika kula chakula cha wanyama, nyasi na majani kutokana na ukosefu wa unga wa ngano na bidhaa nyinginezo za kula. Hamdan amebainisha kuwa kutokana na idadi kubwa ya wakimbizi wa ndani, ukosefu wa makazi madhubuti na uhaba msaada wa chakula, watu zaidi ya nusu milioni kaskazini mwa ukanda wa Gaza wanawajihiwa na hatari ya uhakika ya kufa njaa. Afisa huyo wa ngazi ya juu wa Hamas amesisitiza kuwa utawala haramu wa Israeli na serikali ya Marekani inayoongozwa na Joe Biden ndizo zinabeba dhima ya mauaji ya kimbari Gaza, huku akitaka jamii ya kimataifa kuitangaza Gaza kaskazini kuwa eneo linalokumbwa na baa la njaa. Aidha, mapema mwezi huu shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP lilisema kupitia chapisho lake kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X kwamba kila mtu Gaza ana njaa, kula mlo mmoja wa siku ni kawaida na kila siku mtu ana haha kujikimu. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.